Dasuzi nimekumbuka. Vipi kuhusu yule mama? Mama mwanamtama sijui alikopa mikopo afu akashindwa kulipa.
Yupi huyo? Yule Gongo la Mboto? Hiyo shoga yangu alichomfanya watu wa benki. Wana hamu mpaka leo ndugu yangu mimi kukopa benki ndio maana nakataga. Yaani wana roho mbaya mpaka basi.
Walimfanyaje?
Walimtaifisha kila kitu. Kati naomba. Yaani walimtaifisha kila kitu, walichukua magari, walichukua kila kitu.
Ila mimi nasemaga. Nasema Suzi. Alafu na umezidi wewe mikopo. Ah, mimi nakwambia.
Sasa nafikiri nitaendeshaje mambo yangu mimi?
Sasa ngoja siku ya kutoke puani.
Wewe niambie nitaendeshaje?
Waswahili tunasema sisikia la mkuu.
Unafikiri utakula wapi shoga yangu? Kama wenyewe hawa ndio unaona hata kazi anabangaiza huku. Sasa nafikiri nitakaa tu hivi hivi. Wewe acha tu ndugu yangu. Ila ndo alichomfanya Mungu wangu mpaka leo kinaniuma. Ndio hivyo walimtaifisha ndugu yangu.
Dasuzi, Dasuzi. Kwani Suzi naye na mikopo?
Mungu wangu.
Makubwa haya unajiweza.
Sicheki.
Shoga yangu, karibu.
Sana mwanya wako. Yaani unajichekesha utafikiri unaletea mambo, utaniambia mambo ya msingi.
Yaani nimefurahi kukuona shoga yangu, karibu, karibu basi ukae.
Mambo yako wewe.
Kazi wewe umekuja kupigana.
Nakaa.
Vipi kwani?
Nakaa. Kwema tu.
Haya, leta habari.
Kwema tu.
Kwanza nikwambie. Kiukweli juzi na jana mambo yalikuwa mabaya. Nimehangaika jamani kukusanya hela mpaka nimechoka. Sasa leo nimefanikiwa, kwa hiyo usijali. Mambo mazuri. Mbona ulivyonunia?
Tatizo bwana, mambo yenu nyie. Yaani mnapokuwa mnakuja kwetu mnakuwa ni kama wanyenyekevu kama kondoo vile. Lakini mambo yenu mnayoyafanya vitu vile tofauti.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Chani umekaa hapo unapenda kuchati chat, kwa umekuja kunisaidia kuchati.
Sasa naomba Suzi naona unavyosuka kwa pole pole, pole pole. Mimi madeni yako sikwambia ukope.
Jamani, nisamee shoga yangu.
Sasa ndugu yangu. Yaani hapa naona nimekuja lakini na mengi mazuri, lakini hili ninalokuambia ndio zuri kuliko yote, maana linatibu mzizi wa tatizo.
Eh? Niambie shoga yangu.
Maana niliposikia hii taarifa nikasema yaani mtu wa kwanza kumfikiria kwenye ufahamu wangu ni wewe.
Najua unanipenda shoga yangu. Niambie mambo gani hayo? Ya hela, ya nini, mikopo, mwasi unanijua mimi shoga yako.
Ibada hii ya Jumapili ndugu yangu kanisani kwetu, baba yetu wa kiroho ametualika. Yaani amesema tumwalike na jirani yetu rafiki. Ni maana hizi habari njema, kuna ibada ya mpenyo, mambo ya ndoa, yani kunyoshewa njia kwa ufupi.
Kanisani kwenu. Kesho.
Nyingine tena. Kesho tu. Yaani asubuhi asubuhi nini tunadamka zetu?
We, usiniambie kwa mambo yanakuwa, yaani ukiombewa kwamba siku hiyo hiyo mambo yanakuwa vizuri au sijaelewa.
Subiri kwanza. Dada, umesema ndoa?
Hayo hayo.
Mwenzangu siwezi kukosa. Hicho ndio ambacho nilikuwa nahitaji.
Tutaenda. Hebu tuende kwa kweli, kwa sababu gani unajua unaona mdogo wangu umri unazidi kwenda mpaka leo hajaolewa. Kwa kama na mwenye pesa mwenzio.
Na huo ukubwa. Sijaolewa bado. Haya, unasubiri nini?
Kwa hiyo ina maana tunaenda kupata hela, ndoa kama hivyo.
Yaani ukishaenda tu ibada asubuhi, utaona mambo yako atakavyoenda.
Sasa subiri kwanza. Tunatakiwa tuje na nini? Shilingi ngapi tujipange? Maana sije tukaenda kumbe.
Hamna kuna kitu gani cha kujipanga? Unajua kuna makanisa mengine unaweza ukajipanga, lakini asubuhi tu na kuja kuchukua asubuhi mapema mapema nini? Ondoka zetu.
Sawa, mimi haina shida.
Mbona kama mnanihamasisha mtumishi nani huyo?
Au unaenda?
Nakosaje kwenye ndoa?
Na mwingine tena.
Twende mdogo wangu, twende. Mwenzangu tukapambana.
Mtumishi ujazo, bango wa kiroho. Baba
Ujazo kanisa liko pale bondeni.
barabarani, maeneo ya barabarani hivi hapo bondeni.
Si mtumishi ujazo bonge bonge hivi ana kitambi.
Ya mweupe mweupe kidogo.
Ndio huyo. Sasa hivi ana maajabu gani? Maajabu alikuja nayo sasa hivi 2022 hiyo tunaita.
Kwani ulimwacheje?
Mimi tangia nimefika pale.
Maana naona kama unamjua sana kuliko mimi.
Yaani mimi nimezunguka. Hivi shoga yangu mimi unanielewa? Miguu kama nilikula miguu ya kuku. Na kila kanisa mimi nimeingia. Kama maji ujazo.
Kwa hiyo ushawahi kwenda kwa huyu unamfahamu?
Sasa wewe ndugu yangu nenda ukajazwe. Mimi nilijazwa. Yaani kwanza ukiniangalia mimi shoga yangu kusuka hizi nywele. Nywele za mkono si nywele za uzi.
Nishangaa kuna kipindi ulikuwa vizuri. Unakumbuka alikuwa na gari.
Unanikumbuka, unanijua. Angalia hivi jamani, piga picha. Niangalie vizuri nimefilisika mwenzako.
Kwani ni kwa sababu ya huyo ujazo?
Ujazo nilijazwa.
Nilijazwa kama matatizo ni tangia nimeingia kwenye ile madhabahu. Maisha yangu ndo akaanza kuharibika hapo. Yaani hata sasa nilijazwa nini? Sijui nilijazwa roho za umaskini, sijui nilijaza nini. Ila nakwambia kuna mtumishi nimempata mpya, ndo habari ya mjini. Yaani anatibu matatizo sugu. Yaani yote ambayo ameshindikana ndo nampelekea.
Wewe.
Si unajua anaitwa mtumishi umeme. Yaani ukikutana. Si unajua umeme na vitu, yaani umeme na maji haviendani. Shoti. Kwa kama una matatizo, sijui una matatizo ya ndoa, sijui umeachwa, sijui wewe utongozwi, sijui una hela, ndio hivyo kila siku unakuja na vijumbe.
Wewe.
Mimi nakwambia yule mama mwanamtama ningejua shida zake, ningekuwa nishampeleka kwa Pastor Umeme. Yaani yale matatizo yote angeshalipuliwa. Sasa nyie pambaneni. Hangaikeni tu kwa ujazo mkajazwe matatizo.
Sikia hizo nikwambie. Sikiza nikwambie.
Baada ya kutatua mnayaongeza.
Huyo mtumishi ambaye unamzungumzia, baba kwa kiroho sijui nani, sijui, sitaki kujua habari zake sana. Nikwambie, ninamfahamu kuanzia kichwani mpaka kwenye huo unyayo. Nilikuja kwake na shida shida zangu. Nikategemea ndugu yangu nitaipata ndoa mapema. Unajua ilichukua muda gani? Unajua ilichukua muda gani? Unafahamu? Ilichukua miaka na miaka mpaka usichana wangu unakuwa kama hivi ndio nimempata, yani nimekuja kumpata yani hivi wewe.
Sasa mimi nakwambia bwana, muda mwingine afu jamani, kingine cha kuelewa, ndoa sio kila mtu ndoa sio kwamba kila mtu kaandikiwa ndoa.
Kwanza ungesema sijui nani, kumbe yeye. Ndugu yangu ni aibu. Aibu ndugu yangu. Kwa hiyo tucheleweshwe.
Wengine tu wanalazimisha.
Na tucheleweshwe. Na tucheleweshwe.
Wengine tu wanalazimisha. Mimi nakwambia kama huyu sio kwamba eti kuna mkono wa mtu, yeye mwenyewe tu. Sasa pale na kumuoa jamani. Ndio wenyewe wanaume wanaangalia kuwataka.
Dada, dada wewe ni pepo. Dada, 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 dada wewe.
Hivi yeye anajua huyo mtu hivi unamjua
Dada.
Jamani,
baba,
Hey.
hebu subiri
mama, hivi
My
kwanza.
unaongea naye unamjua?
dear, mtumishi naweza ni hata
Unaongea naye unamjua? Mimi sitaki kujua mtumishi mwenyewe mtumishi.
wewe, sikiza nikwambie.
Mimi mwenyewe usimtishe, usinitishie nakwambia.
Nisikilizeni, subiri. Jamani.
Nikwambie hivi.
Wewe, nakwambia siku nyingine usirudie tena, usirudie tena.
Jamani.
Yaani usirudie tena. Usirudie tena. Mimi unitishi. Yaani hasia zako za vikoba umekuja kunieleza mimi. Mimi unitishi nakwambia.
Jamani, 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 jamani,
Unitishi. Unitishi.
Dada,
jamani.
Yaani sitaki kabisa kusikia mtu anasema babangu wa kiroho umeme.
Jamani.
Unajua aliponitoa mimi?
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Unajua aliponitoa umeme?
Subiri kwanza, subiri, tulize jazba.
Unajua?
Tulize jazba, tulize jazba, tulize jazba.
Subiri kwanza. Subiri basi shoga yangu
Kwani
wewe
jamani.
mnagombania nini?
ndio sababu ya mimi.
Yaani wewe nao umezidi kukopa hayo yote kwa sababu yako.
Subiri jamani, jamani, amani iwepo mahali hapa jamani.
Jamani.
Amani iwepo mahali hapa. Hebu tulizeni jazba kwanza.
Jamani.
Mnagombania nini?
Jamani naomba.
Ni faida gani mnayopata kwa kugombana?
Sio unasema baba wangu wa kiroho, unajua mimi aliponitoa?
Aya, subiri, subiri, subiri. Haina haja ya kugombana. Nyie wote ni watoto wa baba mmoja. Yesu Kristo ndio baba yetu. Mnagombana hivyo, akija mpagani akipita hapa, mkisema anasikia mnagombania masuala kama hayo, kweli? Natakiwa mueleweshane kwa upendo, kwa upendo. Ni faida gani mlioipata baada ya kugombana hapa?
Mimi shida yangu tu nimfundishie adabu.
Ni faida gani mlioipata baada ya kugombana?
Tunafundishana.
Hapana, sio kwa namna hiyo. Nyie ni watumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Haitakiwi kufundishana kwa namna hiyo. Mngeelekezana tu kwa upendo. Neno la Mungu lenyewe linasema katika Yakobo 4 inatueleza kabisa. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Mimi nisome tena, nahisi hamjanisikia vizuri. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi? Huyu ni neno la Mungu linasema hivyo. Vita vinatoka wapi? Inapaswa muelekezane kwa upendo. Aya, ni faida gani mlioipata hapa? Aya, mmepigana, mmeumizana, mmeenda hospitali. Ni faida gani mlioipata hapa?
Na mimi nimeumiza hapo, umeshanikwaruza.
Pole pole. Nataka tuulize, mngekaa kwa upendo, mngeeleweshana. Haya yote ni maisha. Na wote ni watumishi wa Mungu na kila mmoja anaguswa kwa sehemu yake. Ningetaka tu kuelezana kwa upendo kwamba iko hivi na hivi na hivi. Haya ni maisha ya kiroho. Maisha yako zaidi rohoni. Sasa mnapofanya hivyo, kwanza mnakuwa mnamdhihaki Mungu. Biblia inasema kwamba mapigano yanatoka wapi kati yenu? Mapigano yanatoka wapi? Wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo. Lakini angalia mnavyofanya. Kwa inaleta picha nzuri. Haitakiwi kuwa hivi. Inabidi tushirikishane neno la Mungu kwa upendo. Unapoleta habari njema kwa mtu, elezea kwa upendo kwamba kanisa langu liko hivi, kwa mapigano yanatoka wapi? Hamna namna ya kushindana, vita hivi vinatoka wapi? Yaani Wakristo kwa Kristo mnapigana wenyewe kweli? Tunampeleka wapi Kristo wetu? Tunamsurubisha mara ya pili pale msalabani. Kwa nini? Hebu tujichunguze njia zetu na tuache tunayoyafanya. Mungu anatupenda sana sana. Ningeelekezana tu kwa upendo. Mungu ni mwaminifu.
Maana alitufia wote na ni baba wa wote wenye mwili. Mungu hana madhehebu, hana kabisa. Yote haya ndio kwa sababu hatuna neno la Mungu ndani yetu. Yamkini ungekuwa na hili neno la Mungu ndani yako kama nilivyowasomea hapa, yote yasingetokea. Hebu tuelimishane kwa upendo. Mungu anatupenda sote, sisi sote ni watoto wake.
Hivi dada, samahani, unasali wapi kwani? Maana nimependa hivi unavyofundisha kama hivi. Ni kanisa gani unasali?
Kanisa lisikupe shida sana. Kanisa hilo unalosali hilo, wewe cha msingi tu ni kujenga mahusiano yako na Kristo. Kanisa hilo hilo, Mungu wetu si Mungu wa dini wala hachagui dini. Wewe pale pote unaposali, maji umemaanisha kwamba mimi niko kanisani kwa ajili ya kumtafuta Mungu wa kweli. Mungu si dhalimu, hakika utampata. Maswala si kazi gani gani, achana nayo kabisa. Lakini moyo wako unasemaje kwamba mahali nilipo ni sehemu sahihi? Iko unachokuzingatia zaidi. So inatubidi tuishi kwa upendo. Hichi mtu kifanya leo hakimpendezi Mungu. Inabidi tujirudi, turudi kwenye nafasi zetu kama watoto wa Mungu. Yatupasa tupendane, maana Mungu ni pendo. Nimefurahi sana.
Nashukuru dada. Utanipa namba yako?
Hamna shida, Mungu ni mwema.
Mungu mwaminifu.
Hongereni sana kwa kupatana.
Asanteni, asante mtumishi wa Mungu.
Mungu awabariki sana.
Kwa kweli, yani nyinyi Mungu mwaminifu.
Na tubidi tuishi hivyo. Sawa, nawapenda sana.
Amina.
Kwa heri.
Asante, amina.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Yani nilikuwa naogopa kiasi kwamba yani nilianza kupigana. Nikaanza kupiga kelele na kwamba nikaona Mungu wangu anauana. Nikaita majirani, majirani. Mdogo wangu naye kakazana kunivuta dada dada, basi ilikuwa purukushani yani.
Yaani, ila Mungu ni mwaminifu sana jamani. Mungu.
Yani wewe acha tu.
Yaani shetani ni mpuuzi.
Acha tu mdogo wangu.
Si hapa mmoja tungekufa hapa, mmoja angepata nini? Ingekuwaje?
Haya sasa ndo mambo ambayo watumishi wanapelekana polisi, si ingekuwaje?
Eti polisi, watumishi.
Aje. Sasa mimi naona muda wangu ishaenda.
Ya mambo haya.
Naomba tupeleke niondoke zangu.
Kwa hiyo sasa kuhusu ule mzigo ndo basi.
We, hey, ndugu yangu. Hey. Ni habari nyingine, naomba nipitishie, naomba nipitishie.
Nitakupitishia basi jioni shoga yangu.
Niletee mambo tena nilimu.
Nitakupitishia. Yani.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.